It's high time tuache kubebwa ufala bana. Eti kuna jamaa alikuwa na propose TikTok ibaniwe Kenya. Eti juu ina expose watoi kwa nginyo. Kwani TikTok pekee ndo ina expose watoi kwa nginyo? Ngwati ama pongi? Ah, mwache kutubeba ufala bana. Shit. Juu hizo ni vitu zenye ziko easily accessible kwa internet na hakuna kitu yenye gava imewahi fanya kustop hizo shit. Juu ukiingia kwa hiyo site, wewe unasema tu, inakuuliza, "Are you 18 years old and above?" Unafinya hapo, unasema yes kama umeaccess. Hajawai stop hizo shit, hajawai ban hizo shit. But sasa somehow suddenly wanataka kuban TikTok. Eti ndio wake ikuwe like verification process ikuwe serious. Eti ndo wajue miaka yako, ndo like watu hiyo. Ah, hii ni uongo bana. Si waanze kwanza kwa kuban hizo sites za nginyo basi. Juu sasa hii ni jokes msee. Ah, shit. Ah, si hapa ni kama kuna foul play. Eh, wanajaribu kutucheza hapa bana. Na how come saa hii ndio wamekuwa concerned? Mbona hizo miaka zingine hawakukuwa concerned? Juu hiyo site imekuwa hapa like miaka kama zote. Like okay, sitaki kusema, of course unajua hawa si kinembe mia. Eti tuso ama tuso tuso, hiyo ni ufala, but as much as yes, waanze kwanza na kuregulate hizo sites zingine zenye ni dangerous kuliko hii.